Mimi ni founder and executive director wa Universal Women Seafarers. Napenda kujibu swali la dada hapa, kaniuliza na miaka mingapi kwenye hii tasnia ya bahari. Na miaka 11, nimeingia 2009 mpaka sasa hivi 2020, maana na miaka 11.
Changamoto ni nini?
Changamoto ni nyingi sana. Kwanza tu ukiwa na akili kuliko wanaume, changamoto, kwa sababu mimi nilipata first class darasani. Changamoto ilikuwa ni pale darasani kwanza. Yaani unachangamana na wanaume, wewe ndio first class kila siku, wanaweza wakakushutumu kwa vitu vingi. Kitu kingine ni kwamba company policy inakuwa ni zinajiwekea kabisa sisi tunataka wanaume. Kwa sababu miaka ya nyuma mingi sana ilikuwa ni wanaume tu wanafanya kazi ndani ya bahari. Kwa hiyo tulivyokuwa tunaanza sisi kwa chipukizi, ina maana sisi tunaonekana kwamba tunakuja kuharibu nani mazingira. Yes.
Labda unaambia nini sasa watoto wa kike au kwa makampuni kuwapendelea wanaume tu kuliko wanawake?
Mimi napenda kusema kwamba hivi, na watupe nafasi na watoto wa kike wasife moyo. Kama changamoto ipo, sasa hivi Universal Women Seafarers ipo, contact us, sisi tutatetea haki yako. Pia hata makampuni sidhani kama sasa hivi watakuwa na ile kazi ya kizamani sana, kwa sababu tuna mashirika ambayo yako nje ambayo yanachukua wanawake kuanzia ye kapteni mpaka oil, yani kuanzia kapteni kule juu mpaka huku chini wote ni wanawake. Yani hiyo ni kampuni moja ambayo iko huko nje German nahisi. Kwa hiyo kama wenzetu kwa wanaweza, na sisi kwa nini tushindwe?
Huwa inaonekana kwamba baharia wanafanya kazi ngumu ngumu kiasi ambacho watu wengine wanaogopa hata kuingia kwenye ubaharia.
Kazi ni ngumu, kuamka usiku kwa watch ni kazi ngumu, umeona? Kwa sababu tumeshazoea usiku tunalala. Sasa kuna mida ambayo mtu anaingia usiku. Lakini pia tusiwe tunasema sasa hivi mbona mambo digitali. Zamani kwa tunapigana simu, tulikuwa tupigani simu, tunaandikiana barua, barua kufika mpaka labda Ulaya inatumia muda. Lakini sasa hivi teknolojia imebadilika. Sasa hivi system zote ni sio manual. Sasa hivi ni system zote ni digitali. Kwa hiyo mimi ninasema kwamba hata meli yangu ambayo mimi niliingia kabla sijawa kapteni, mimi ilikuwa full digital. Kwa nini hatuna ile nani tunasema ile miwili mikubwa. Sasa hivi tuna wheel ndogo ndogo, unaweza kusema tu unaweza kuigusa tu. Sasa hivi na wanatengeneza nani pia na meli ambazo zina touch sasa hivi, yani mambo ya automation sasa hivi ni vinaenda. Kwa hiyo mtu asikae kufikiria tu tuko kwenye, yani tuko miaka 100 iliyopita. Hapana. Sasa hivi tuko karne ya 21, tuendelee na nyakati ambayo ni ya sasa hivi, usi maisha ya nyuma. Mimi wanasema I live the present life ambayo ni sasa hivi. Siwezi nikasema naishi miaka nilivyokuwa na miaka 5. I was a very kid. Kwa hiyo pale hata nilikuwa chini ya ulinzi wa wazazi wangu. Sasa hivi mimi mzazi natakiwa kumwangalia, kwa sababu katika age kama hii inabidi mimi nimwangalie. Nitamwangalia vipi? Kuna kazi ambazo huwezi kuzikwepa. Kwa mfano hata ukiwa daktari, ile kazi ni ngumu. Umeona? Asante.
Ugumu ni nini katika kazi yako hasa kwa upande wako mwanamke?
Mimi sijaona ugumu. Kama darasani nimeweza kuwa na IQ nzuri na huko kazini najituma. Yaani kikubwa ni kujituma. Ushajituma tu, kila kitu kinakuwa. Kwanza unatakiwa kwanza uipende kazi yako. Ukisipoipenda tu kazi yako, umejiharibia. Hata uwe nchi kavu, umejiharibia kabisa. Unahitaji kuipenda kazi. Na mimi kwa kweli kazi, japo mimi nilikuwa sijui kama nitakuja kuwa baharia. Nilikuwa najua nitakuwa kuwa daktari. Nilipofika tu kuja kwenye haya mazingira, kwa nikajilazimisha lazima niipende. Sababu kama nikifika sehemu nafanya trainee, watu wananishangaa kwa sababu nilikuwa mwanamke peke yangu kwenye kampuni ambayo nilianza kuwa trainee. Sasa wakaangalia nani wafanyakazi wa pale, abiria labda wanaopita. Kwa hiyo nikasema, kumbe mimi nimekuwa kinara. Kwa mimi kumbe nimeonekana kwamba mimi ndo naweza nikawa inspire wengine. Kwa hiyo mimi sioni kwamba cha ajabu kwamba kwa nini niliingia hapa. Mimi nasema I'm on the right track.
Shukrani.
Pia huu ni mwaka wangapi ambao mnaadhimisha sasa?
Asante. Imeanza mwaka jana, hatukuweza kuadhimisha kwa sababu ndo tulikuwa tumepata registration. Yaani huu utakuwa ni mwaka wetu wa kwanza kuadhimisha siku ya bahari duniani, na pia ilikuwa ni mwaka wa kwanza kuadhimisha siku ya mabaharia duniani mwezi wa 6 tarehe 25, 2020.
Na ni changamoto gani mnazokutana nazo katikati ya bahari na mnazikabili vipi?
Changamoto ni nyingi, simekwambia pia kazi ya usiku kuna mawimbi, mtu mwingine anatapika, lakini mimi sioni kama kuna changamoto. Mimi naona kila kitu kiko sawa kama ukiwa umejiweka sawa na ukifuata procedure. Kula sisi tuna procedure. Kimekushinda mwite kapteni, sababu yeye ndo anamwakilisha mmiliki wa meli.
Alafu kingine yeye ndo anakuwa ni final say. Sasa wewe kama mtu wa chini, ukiona kitu kimekushinda, mfuate yeye. Yes.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.